Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Siku ya jana tarehe 10 mwezi Machi mwaka 2019, vilio vilitanda kwa watu wengi barani Afrika baada ya ndugu jamaa na marafiki zetu kupoteza maisha katika ndege ya abiria ya Ethiopian Airlines ET 302 aina ya Boeing 737 iliyokuwa inasafiri kutoka Addis Ababa to Nairobi. Baada ya ndege hiyo kuanguka, abiria wote ambao walikuwemo ndani ya ndege hiyo wapatao 157 pamoja na wafanyakazi wote ambao walikuwemo ndani, wote kwa pamoja walifariki dunia. Ndege hiyo iliondoka Addis Ababa majira ya asubuhi saa 2:15 na ilianguka dakika 10 tu za kuwa hewani. Habari za kuanguka kwa ndege hiyo ya Ethiopian Airlines ET 302 aina ya Boeing 737 zilithibitishwa na CEO wa ndege hiyo aliyokuwepo eneo la tukio. Ni taarifa za majonzi, tena majonzi kweli kweli. Hata hivyo, chanzo cha ndege hiyo kuanguka bado hakijajulikana mpaka leo hii. Na leo kuna kisanduku cha kutunza kumbukumbu, sauti na data za ndege kitwacho black box cha ndege hiyo ya Ethiopian Airlines Boeing 737 Max 8 kimepatikana leo hii. Kifaa hicho ni muhimu kwenye uchunguzi wa kubaini kilichosababisha ajali ya ndege hiyo. So baada ya kifaa hicho kupatikana, huenda chanzo cha ndege hiyo kuanguka kitapatikana sasa. Kabla ndege hiyo kuanguka, rubani alitoa taarifa ya kutaka kurudi Addis Ababa punde tu baada ya kupaa hewani, na aliruhusiwa kugeuza, lakini ndo hivyo mambo yakaenda kombo na ndege hiyo ikaanguka na abiria wote wapatao 157 pamoja na wafanyakazi wote wa ndege hiyo hakupoteza maisha. Ni taarifa za majonzi, tena majonzi kweli kweli. Nipende kutumia nafasi hii kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa karibu waliondokewa na wapendwa wao ambao walikuwemo ndani ya ndege hiyo ya Ethiopian Airlines. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alituma salamu za pole na rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki waliondokewa na wapendwa wao waliokuwemo ndani ya ndege hiyo. Abiria wengi waliokuwemo ndani ya ndege hiyo ya Ethiopian Airlines ET 302 aina ya Boeing 737 walikuwa ni wa Kenya. So pia nipende kuchukua nafasi hii kuwapa pole nchi ya Kenya, nchi nzima ya Kenya, sio wale tu ambao wameondokewa na wapendwa wao wa karibu. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapa pole nchi nzima ya Kenya pamoja na nchi zote ambazo abiria wao walikuwemo ndani ya ndege hiyo aina ya Ethiopian Airlines ET 302 aina ya Boeing 737. Pichani ya warembo unaoona ni wafanyakazi ambao walikuwemo ndani ya ndege hiyo ya Ethiopian Airlines. Ni majonzi, majonzi tena majonzi kweli kweli. Kama unavyoona ni warembo tena warembo kweli kweli, na wote wamepoteza maisha kwenye ajali hiyo ya ndege hiyo ya Ethiopian Airlines. Mbali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Kenya pia ametoa pole, Rais wa Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na nchi zote ambazo zimeguswa na ajali hii nzito au ajali hii kubwa ya ndege hiyo. Kuna abiria mmoja anaitwa Ahmed Khalid. Yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walitakiwa kusafiri na ndege hiyo, lakini bahati nzuri au bahati mbaya, ila tuseme bahati nzuri, alichelewa ndege hiyo na akaikuta imeshakwea pipa tayari. Alichelewa kutoka Dubai, so akaikuta ndege hiyo imeshakwea pipa. So kitendo cha kuchelewa kwenye ndege hiyo ndo sababu ambayo imemfanya aepukane na ajali hiyo kubwa ya ndege. Kupona kwa Ahmed Khalid kunanifanya nikumbuke siku ile Diamond Platnumz baada ya kumaliza Wasafi Festival kule jijini Mwanza, alichelewa ndege pale airport huko jijini Mwanza na aliwacharukia vilivyo wafanyakazi wa ndege za Air Tanzania. Sasa sipati picha baada ya Ahmed Khalid akuchelewa ndege hiyo ambayo ilipata ajali. Huenda alikuwa disappointed, but ndo hivyo, huenda Mungu alimwepusha kwa aina yake. Ebane, hii ni taarifa nzito na ni taarifa ya majonzi, tena majonzi kweli kweli. Wewe pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Pia usiache kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa karibu walioguswa zaidi na msiba huu kwa kuondokewa na ndugu jamaa na marafiki zao wa karibu waliofariki kwenye ajali hiyo ya ndege. Langu jina ni Middle Simba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.
Bwana, hii ndio ndege yetu ya Tanzania bana. Nakutana na mtu kama huyu anakuzuia usinizuie mkono bana, toka bana. Anakuambia tumechelewa, ndege yako, tiketi yako inauzwa.
Alafu watu wengine ndio maana mashirika na washindaga ya Tanzania. Meneja yetu ya Tanzania sio wa Mwanza. Watu mnakuja hapa mjachelewa, tiketi zenu zinauzwa, wanauziwa watu wengine kwa sababu ya tamaa ya hela. Shirika haliwezi kwenda hivyo, ndio maana shirika linawashindeni. Shirika kidogo mnapewa dhamana, mnauza tiketi za watu. Si umefika hapa, hata hujafika ndani unaambiwa eti umechelewa usiku ingia. Wanakula mchongo na jamaa huyo hapa. Wanakula naye mchongo kwamba wao usiku ingia eti ndege ishajaa. Tanzania hii bana. Mmoja anambia kachelewa wewe mama. Kiongozi mmoja anambia kachelewa, bi mkubwa yule pale. Mmoja sema kama kachelewa wewe. Si umetuzuia sisi wewe hapa.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.